Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Sakata kubwa ambalo linajadiliwa zaidi leo ni hili la makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi kujiuzulu. Je, nini kimetokea na nini kinaendelea chini kwa chini? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili nikupe undani wa taarifa hii. Hii hapa ni Mseto Media. Nitumie pia nafasi hii kukumbusha ubonyeze maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa zinadai kwamba uko ndani kuna fukuto na vuguvugu kubwa linaloendelea ambalo limefikia mahali pa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi kutakwa kuondolewa, na hii inadaiwa ni baada ya kuambiaga Watanzania wapambane kudai katiba mpya, kitu kilichosababisha chama chake na viongozi wenzake kumhoji, je, anawaagiza Watanzania wapambane dhidi ya nani? Kwani uwazi wa mchakato wa katiba inafahamika tu ni CCM na viongozi wa juu serikalini hawajaamua, kwani wakiamua hata kesho wanaweza kuanzisha mchakato huo na kupata katiba hiyo. Sasa watu wa taarifa wanadai makamu amekwisha fremiwa barua ya kutakiwa kujitokeza hadharani na kutangaza kujiuzulu nafasi yake hiyo, lakini amekataa. Watu wa taarifa wanasema kitu kama hiki kiliwahi kutokea kwa spika wa bunge Job Justin Ndugai, na yeye alitakiwaga kujitokeza na kutangaza kujiuzulu baada ya video yake akisema ipo siku nchi itauzwa ama kupigwa mnada kwa mikopo kukithiri, kauli ambazo zinadaiwaga wakubwa zake hawakuzipenda, na kweli baadaye Ndugai akajiuzulu uspika. Sasa hivi wanasema naye makamu analazimishwa kujiuzulu baada ya kuonekana kama yuko tofauti na viongozi wenzake wa chama na serikali. Taarifa hizi zinaongelewa sana na wanaharakati maarufu huko mitandaoni akiwemo Maria Sarungi na wengine, lakini zimekuwa kubwa mpaka kufikia kuchapishwa rasmi kabisa kwenye magazeti. Kwa mfano, gazeti la Mwanahalisi la hivi majuzi liliposti picha ya Dr. Emmanuel Nchimbi na kuandika hafukuziki, ni makamu wa rais wa jamhuri, njia ya kumwondoa imejaa miiba. Kama hoja hii kweli ipo, yaweza kuwa msumari wa mwisho kwenye jeneza la CCM. Lakini Mwanahalisi kesho yake ikachapisha tena na kuandika Dr. Nchimbi gusa unuke, unapowaambia watu wapambane wadai katiba mpya, unataka wapambane na nani? Nani anayezuia kuanza kwa mchakato wa katiba zaidi ya CCM? Ukiachana na hiyo sasa, gazeti la leo la Mwanahalisi limeandika Nchimbi agoma kujiuzulu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi amegoma kujiuzulu, Mwanahalisi imeelezwa, ambapo taarifa yake ipo ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Lakini ukiachana na gazeti la Mwanahalisi, gazeti lingine la Jamvi la Habari nalo limemposti Nchimbi akiwa katika mionekano miwili, mmoja kavaa nguo ya CCM na mmoja kavaa suti ya makamu wa rais, huku juu limeandika ndumi la kuwili. Halafu akiwa amevaa nguo ya CCM akamnukuu akisema, nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM. Ni maneno ambapo Nchimbi anaonekana aliyasema alipokuwa anamwambia Mheshimiwa Rais baada ya kuteuliwa kugombea naye urais kama makamu wa rais. Lakini picha nyingine wamemnukuu maneno ambayo ameyasema akiwa makamu wa rais tayari, ambapo yameandikwa komaeni, pambaneni mpate katiba mpya. Katiba hii inampa rais madaraka yasiyo na maana. Alafu kikatuni kinasema msaidizi huyu huyu kiboko. Lakini Maria Sarungi yeye ameposti gazeti la Mwanahalisi ambalo limeandikwa Nchimbi agoma kujiuzulu. Gazeti la Mwanahalisi la leo. Kisha Maria Sarungi kaandika Nchimbi on record kagoma kujiuzulu, kawa premti, wasije wakaleta barua kama ya Ndugai bure, kaa humu humu. Kisha akamtagi Nchimbi, pambana hadi mwisho, hakuna kujiuzulu wala kujitoa. Bimsumi, pressure inapanda ama inashuka, na Watanganyika ndani ya CCM, amkeni, mnaendeshwaje na akili? Akaandika neno la mahali fulani. Lakini pamoja na yote hayo yanayoongelewa, pamoja na gazeti la Mwanahalisi kuripoti waziwazi kwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi amegoma kujiuzulu katika kile kinachoelezwa kuwa ni mchakato unaohusisha nafasi yake serikalini. Hata hivyo, hadi sasa tunapotoa taarifa hii, hakuna tamko rasmi kutoka ofisi ya makamu wa rais serikalini au Dr. Nchimbi mwenyewe linalothibitisha au kukanusha madai haya yanayotolewa na wanaharakati, lakini pia gazeti la Mwanahalisi. Taarifa zaidi ya gazeti hili, pata nakala gazeti la Mwanahalisi la Agosti 6, 2026 leo, kisha utaweza kuisoma taarifa hiyo kwa undani. Hii hapa ni Mseto Media, sisi tumekusogezea kile ambacho kimeandikwa na kinachoongelewa huko. Endelea kukaa karibu na sisi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Chaga Lastborn.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.